Karibu mpenzi mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 16 mwezi wa 4 2023. Ungana nami msomaji wako Priska Maduhu mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweli ameipongeza timu ya wasichana ya Fountain Gate kwa kuibuka mabingwa wa CECAFA Afrika kwa shule za sekondari, mashindano ambayo yalifanyika nchini Afrika Kusini.
Nimshukuru sana kwa jinsi ambavyo amewezesha timu hii kufanya mazoezi yake vizuri, kushiriki mashindano haya kwenye levo ya kanda ya Afrika Mashariki, mashindano ya CECAFA pale Dar es Salaam. Mtafahamu timu yetu ya Fountain Gate ndio ilikuwa mabingwa wa CECAFA kwa upande wa wasichana, lakini kwa upande wa wavulana ilikuwa ni timu ya pili. Tuwapigie makofi mengi sana. Ya wasichana ilitoa goalkeeper bora mashindano ya Dar es Salaam, tuwapigie makofi mengi. Toa mfungaji bora wa mashindano, tuwapigie makofi mengi. Haitoshi, ikatoa mchezaji bora wa mashindano haya. Kama hiyo haitoshi, walivyoenda South Africa kwenye mashindano sasa ya kanda zote, wale wachezaji bora kwa maana ya kipa akawa tena kipa bora Afrika, lakini yule mfungaji bora tena akawa mfungaji bora Afrika. Sasa kwamba timu hii sio timu ya mchezo mchezo. Fountain Gate oye! Sasa nataka niwapongeze sana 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 Fountain Gate, mmetuheshimisha wilaya ya Dodoma na mkoa wa Dodoma. Dodoma ni fahari ya Watanzania, kauli ya mkoa wetu wa mkoa, kauli mbiu inayotambulisha mkoa wa Dodoma. Nyinyi mmeonyesha kwa vitendo sisi ni fahari ya Watanzania. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii jiji la Dodoma, Charity Sichona, alisema kuna faida nyingi kwa watendaji wa kata kujifunza kuhusu mfumo na kuwaelimisha wananchi juu ya usajili wa vikundi vya mikopo kwa lengo la kupata utambulisho utakaofanya kupata mikopo ya 10% kutoka serikalini.
Tuna mifumo miwili muhimu ambayo tunaifanyia kazi sisi kama maafisa maendeleo ya jamii. Tuna huo mfumo wa TPLMIS ambao ni wa usajili na utoaji mikopo wa 10%, lakini tuna mfumo ule wa kusajili nini? Vikundi vya huduma ndogo za fedha. Hiyo vyote ni kazi ya kwetu sisi maafisa maendeleo. Kupitia mifumo hiyo miwili tunatakiwa kila afisa maendeleo jamii aijue. Tumekuja hapa tunaambiwa baadhi ya maafisa hawajui hiyo mifumo, hawajui namna ya kuifanyia kazi na kazi huko zimekwama. Kuna kazi za backlogs, vile vikundi vya zamani vile vinatakiwa viingizwe kwenye mfumo. Wengine wameingizwa kwenye mfumo vizuri, lakini kuna wengine sasa mpaka leo kwenye kata zao vikundi havijaingia kwenye mfumo mpaka sasa hivi. Na wakati mfumo ule ukimpata mwanakikundi mmoja tu wa zamani, ukapata namba yake ya NIDA, ukamtolea ile control number, basi unaweza ukampatia kule ili aweze kuendelea kufanyaje, waweze kurejesha zile fedha. Lakini pale ambapo vikundi vya zamani havionekani kwenye ile mfumo, kwanza, kitu cha kwanza system yetu ya taarifa kwenye mfumo inakuwa haiko vizuri. Tutasema mwaka 2017 18 tumetoa labda mikopo bilioni 1 si point ngapi ngapi. Ukiingia kwenye mfumo unakutana na milioni labda 800 au 600. Hao wengine wako wapi? Tukiulizwa tunakuwa hatuna majibu. Na sasa hivi wakaguzi wote wanaenda kukagua kwenye mfumo, hawaji kukagua makaratasi yenu au kwamba mlitoa mikopo kiasi hiki na orodha ya vikundi ni hii hapa. Wanachukua orodha ya vikundi wanafananisha na kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa kama kwenye mfumo hakuna vikundi, mnaonekana mna vikundi hewa. Hizi taarifa za CAG kwamba kuna vikundi hewa si nini inatokana na hizi taarifa za maafisa maendeleo ya jamii hazijakaa vizuri. Kwa hiyo tunapojifunza mfumo huu, kwanza tutajifunza jinsi ya kusajili vikundi, lakini tutajifunza namna gani ya kuingiza zile backlogs. Lakini ni vizuri kutoka hapa, kama una vikundi vyako vya zamani hasa vya kuanzia mwaka 2017 18 kushuka huko chini, uende ukavifuatilie. Unaona kabisa kijaingia kwenye mfumo, basi kiingie kwenye mfumo kipate nini? Control number. Huduma ndogo za fedha tunaitoa kabisa fedha kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Yaani fedha kwa ajili ya kutuwezesha sisi nauli kwenda kufuatilia vikoba. Yaani zile huduma ndogo ni vile vikoba. Ili tufanyaje? Tuvisajili. Na tufanyaje? Tuwaelimishe wale vikoba kwamba wanatakiwa kujisajili, sio kwamba wakisajiliwa kwamba watakuja kukatwa makato na TRA. Hapana, wanasajiliwa ili wawe kwenye system nzuri ya nini? Ya serikali, wajulikane na ule mzunguko wao wa fedha ujulikane, waende benki, wanaweka fedha kwenye benki, wanapokopeshana ijulikane.
Sasa sisi tunatakiwa tuwaelimishe wale waelewe na wapate ile ari ya kufanyaje, ya kujisajili.
Kwa upande wake, afisa maendeleo jiji la Dodoma Hidaya Mizega alikuwa na haya ya kusema.
Kwamba iliona katika hii sekta ya huduma ndogo za fedha kuna changamoto, watu wanaunda vikundi, lakini mwisho wa siku kuna wale walimu sijui wasimamizi, vikundi vinaundwa alafu zinakaa kwa mtu, mwisho wa siku mara pesa zimeyeyuka, si ndio? Mara si pesa zimeibiwa, alafu nakuta mtu umechangia mwaka mzima milioni 5, milioni 6 mpaka milioni 10, lakini ikifika kugawana unaambiwa hela zimeibiwa, hela zimeyeyuka. Serikali ikasema hapana, tunahitaji kusimamia hii sekta. Lakini pia hata kufahamu mzunguko wa fedha za serikali, kwa sababu unakuta ni pesa nyingi kwa wananchi, si ndio? Lakini tukiweka pamoja, ikiwa iko benki, kuiratibu inakuwa rahisi, kwamba hata serikali sasa inajua katika mzunguko wa fedha wa taifa tunao shilingi ngapi. Lakini pia vile vile nyingine ikasema pia tutawatambua kwamba wanaofanya vikundi ni wakina nani, ni wangapi na wako wapi. Hata akipata changamoto ni rahisi kama sisi serikali kushughulikia na kuwasaidia. Basi badala ya kuwa na mawazo kwamba ya kurudiana, kuvunja vunja, wawe na mawazo ya kufanya nini, ya kuwekeza.
Katibu wa afya kituo cha afya Makole, Musa Mfaume, aliwataka wazazi na wamama wajawazito kuzingatia lishe bora kwa watoto kwa sababu ni muhimu sana na inapelekea kuwakinga na magonjwa mbalimbali na kuwasaidia ukuaji mzuri kwa watoto.
Watoto ni watu muhimu sana kwenye swala la lishe. Tujitahidi tunapokwenda sokoni tununue vitu kama hivi, na hata kama hatuendi sokoni, basi tuwe na utaratibu wa kuwa na bustani ndogo ndogo nyumbani. Ni bora ukapanda boga, ukapanda bamia, ukapanda nyanya, ukapanda hoho, ukapanda mti wa mlimao, ukapanda mti wa mchungwa. Panda kitu ambacho kitakufanya upate lishe na sio cha kukufanya uende sokoni. Na wasisitiza, lishe ni kitu muhimu, kinasaidia ukuaji wa mwili, ukuaji wa akili na kinga ya mwili.
Kwa upande wao, wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Irene Ombeni Lema. Leo nimeshukuru tumefika hapa kwenye kituo chetu cha Makole. Tumepata elimu nzuri kwa ajili ya lishe bora kwa watoto wetu pamoja na kwenye familia kwa ujumla. Kwa sababu hii lishe tulivyojifunza, tunaona watoto tukizingatia kuwapa hii lishe bora, kwanza magonjwa nyemelezi kama homa za mara kwa mara tutakuwa tunaziepuka. Inawasaidia watoto kukua vizuri kiafya, kiakili, hata baadaye tunapata kizazi bora kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Mama Samia kwa kuweza kutupa hii elimu ya lishe bora kwa kina mama ambayo inafika mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa.
Kwa majina naitwa Faudhia Idi Mfinanga, natokea Nzuguni. Tunashukuru leo katika kituo chetu cha Makole tumepata elimu ya lishe kwa watoto ambayo imetufungua sana yani. Tulikushazoea kwamba lishe ya watoto mpaka uweke vitu vingi vya gharama, kumbe hapana. Lishe ya watoto kumbe unatumia gharama ndogo na ukapata lishe nzuri kwa watoto. Kwa hiyo tumeshukuru tumepata haya mafunzo leo, tutayafuatia na kuyazingatia kwa ajili ya lishe ya watoto wetu kwa gharama nafuu. Tunashukuru sana kwa hilo.
Afisa elimu mkoa wa Dodoma Gift Kiando alisema michezo ni sehemu ya taaluma kwa wanafunzi kwa sababu inaweza kumsaidia akimaliza masomo kama sehemu ya ajira yake.
Hawa wanafunzi kwa kucheza michezo ni sehemu ya taaluma. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa kiasi kikubwa mazingira ya kufanyika kwa michezo Tanzania.
Na anahitaji, na maelekezo ya serikali ni kwamba wanafunzi washiriki kwenye michezo. Na michezo hii tumewaalika hizi shule zingine zote za mkoa wa Dodoma ambazo ziko hapa ili wawe mashuhuda, wawe na cha kutamani. Hawa wachezaji wetu kutoka Fountain Gate ni mabinti wadogo, na hii ni sehemu ya taaluma. Mtoto atakayewekeza kwenye michezo hii ana hakika ya kutoka kimaisha. Mtoto wa kike ulioko hapa, tumekuita ili utamani. Kazi yako isiwe kukata vitunguu huko nyumbani, isiwe kukanda maandazi, isiwe kupiga deki. Una uwezo wa kuwa kama hawa. Hapa wameonyesha dami, wanaita hiyo dami cheki, mfano wa cheki. Cheki hiyo inaonyesha US dollar 300,000. Hizo 300,000 ukizibadilisha kuwa hela ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 600. Wanangu wazuri mnaotoka Umonga Sekondari, mnaotoka Jamhuri, mnaotoka Dodoma Sekondari, mnaotoka shule zingine kiwanja cha ndege. Haya, mmeambiwa hawa wanajiandaa kwenda Spain. Wamepanda pipa kwenda South Africa, watapanda pipa kwenda Spain. Wewe hujatamani bado? Naomba mtamani watoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule za Fountain Gate Academy alikuwa na haya ya kusema.
Zetu timu ya sekondari ya wasichana ya Fountain Gate wamekuwa mabingwa wa soka wa Afrika kwa shule za sekondari. Kama ambavyo umeeleza, mashindano haya yalianza kwenye level ya shule ambapo katika Tanzania shule za mkoa wa Dar es Salaam na Tanga zilishirikishwa, lakini sisi tuliomba kwamba tunaomba tushiriki kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, na niwashukuru sana TFF ambao walikubali kutushirikisha na tuliweza kuisafirisha timu kwa haraka sana kwenda kushiriki mashindano yale Dar es Salaam, na sisi tukaibuka mabingwa baada ya kuzishinda timu zote za Dodoma, sorry, za Tanga na Dar es Salaam. Kwa kuwa mabingwa wa Tanzania, tukapata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya CECAFA nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mashindano yale yalifanyika mwezi mmoja uliopita pale Chamazi, ambapo kulikuwa na timu kutoka nchi mbalimbali za Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia na Fountain Gate Sekondari, timu ya mpira wa miguu ya watoto wa kike, wakaibuka kuwa mabingwa wa CECAFA. Kwa kuwa mabingwa wa CECAFA, tukatakiwa sasa kuwakilisha ukanda wa CECAFA kwenye finals ambazo zilikuwa zinakwenda kufanyika Durban, Afrika ya Kusini, ambapo kulikuwa na zaidi ya mataifa 11 yaliyoshiriki. Lakini kwa upande wa timu za wasichana tulikuwa na timu sita, kanda sita zilishiriki. Katika kundi letu sisi tulikuwa na timu za South Africa, Afrika ya Kusini, tulikuwa na timu za Gambia, na katika kundi lingine vile vile kulikuwa na timu za Congo, Morocco, ambapo nao tuliingia nao fainali katika na hivyo Tanzania, timu ya Fountain Gate kutoka Dodoma Tanzania, wakawa mabingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Kombe la Afrika linashuka Tanzania.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapo tumekamilisha matukio yetu ya wiki. Msomaji wako nilikuwa ni Priska Madu. Asante kwa kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako.